الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وآله الطيبين الطاهرين.
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه.
يقول المصطفى محمد صلى الله عليه وآله:
اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرجه.
إذا مات العالم ثلم في الإسلام ثلمة لا يسدها شيء إلى يوم القيامة. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa fursa hii ya kukutana kwa ajili ya kuadhimisha na kutukuza shakhsia ya almarhum Sheikh Hassan Ali Mwalupa, ambaye ni mmoja katika wasomi wakubwa na amefundisha na vile vile ameandika vitabu mbalimbali. Kwa hivyo sio mtu wa kawaida, ni mtu ambaye kuondoka kwake ni pengo kubwa na inaweza kuwa vigumu kuweza kuziba nafasi hiyo. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatuambia,
محمد وآل محمد وعجل فرجه.
anapokufa mwanachuoni basi Uislamu huwa na pengo, na pengo ile haizibwi na chochote mpaka siku ya Kiyama. Kwa hivyo tunamzungumzia mtu ambaye ameacha pengo kubwa, na pengo hiyo itabakia mpaka siku ya Kiyama. Na dhahiri ni hapa tulipo tayari tunaona kwamba kuna mwanya mkubwa baada ya kuondoka Sheikh Hassan Mwalupa. Amezaliwa mjini Tanga kama kuelezwa tarehe 8 mwezi wa Novemba mwaka 1957. Alisomea katika mji wa Tanga katika madrasa Shamsia, na alikuwa mwanafunzi wa mwanachuoni mkubwa sana Sheikh Muhammad Ayub, ambaye Afrika ya Mashariki inafahamu kazi yake, juhudi zake na mchango wake mkubwa wa kielimu. Almarhum asli yeye alikuwa katika madhhab ya Kisuni na baadaye aliweza kutangaza kuwa ni mfuasi wa madhhab ya Ahlul Bait alayhimus salam, na ndiyo madhhab ambayo ameyafanyia kazi kwa muda mrefu akiwa ni mlezi, mhadhiri, mwandishi, mwalimu, mwanafikra, vile vile muballigh mkuu, na alikuwa ni mfasiri wa Qur'ani na ni mchapa kazi kwa ajili ya dini ya Kiislamu tukufu. Sheikh almarhum katika shughuli zake baada ya kutashaya alikuja mjini Mombasa, akaungana na taasisi ya Bilali, akaweza kusoma pale kwa mwanachuoni mkubwa Sheikh Zafar Abbas, na baadaye aliweza kurudi tena Tanzania, akakaa muda mfupi. Baadaye alipata nafasi ya kwenda nchini Irani, akajiunga na Hauzatul Qaim na akasoma kule, na akawa na mahusiano mazuri na walimu wake wakubwa. Miongoni mwa walimu wake wakubwa ni Ayatullah al-Udhma Sayyid Muhammad Taqi al-Mudarris, ambaye ni marja leo, ana wafuasi, ana vitabu, ana tafsiri mbalimbali, na ndugu yake Ayatullah Sayyid Hadi al-Mudarris. Hawa waliambatana naye sana shekhe katika kipindi chote alipokuwa katika harakati zake, na alikuwa akikutana nao katika misafara ya hija, na walikuwa wakitamani kwamba shekhe awe pamoja na wao, kwa sababu wakijua kwamba shekhe alikuwa ni mwandishi mzuri, na wakiamini kwamba bado Afrika haijamtimia shekhe kwa namna inavyostahili.
Masomo aliweza kurudi tena Afrika ya Mashariki. Katika maeneo ambayo ameweza kuyafanyia kazi, moja ni sehemu ya Mackinnon Road, aliweza kufundisha pale, na kipindi hiko ndio pia aliweza kuoana na mama yetu Mama Aisha ambaye yuko ubavuni mwake pale, na wakaanza safari yao mpya ya harakati kidini. Alivyokuja nchini Kenya, Sheikh alikuwa mfasiri na mtarjum wa vitabu mbalimbali. Akaungana na shirika la Torch Islamic Society, na katika vitabu ambavyo aliweza kuviandika na kutafsiri wakati huo ni tafsir Al-Mizan, juzuu ya 30 au juzuu amma, aliweza kuiandika shekhe na ipo. Na baada ya hapo akaendelea na kazi hii ya kutafsiri. Miongoni mwa tafsiri kuu aliyoitafsiri ni tafsir Al-Kashif ya Al-Allama Sheikh Muhammad Jawad Mughniya, na aliweza kutafsiri juzuu 30 ambazo leo zinatumika katika maeneo mbalimbali kama rejea kamili na maelezo hasa yanayohusiana na Qur'ani tukufu. Vile vile Samahatu Sheikh aliendelea na kazi ya kutafsiri Qur'ani. Kuna Qur'ani ambayo ni ya mfukoni, Qur'ani ndogo ambayo haina maandishi ya Kiarabu, na ukiangalia katika bango lile unaona kwamba kuna Qur'ani tukufu, kuna Qur'ani moja ni ndogo tu ya mfukoni, na Qur'ani tukufu ambayo kamili bila ya maelezo na tafsiri ambayo Sheikh mwenyewe ameweza kuitolea maelezo. Na baada ya pale kuna tafsiri ambayo imezinduliwa juzi, tafsiri bainifu, ambayo hii ni tafsiri kamili na ina maelezo na imeanza kufika katika maeneo mbalimbali. Kipindi hiki chote Sheikh amekuwa akihudumu hapa na vile vile akifanya kazi na taasisi ya Al-Itra Foundation, akiweza kugawanya muda wake katika vipindi viwili, huku akisomesha na wakati huo huo Shekhe akiwa ni mfasiri. Vile vile Shekhe alikuwa ni muassis wa madrasa hii Amirul Mu'minin pamoja na Samahat almarhum Sheikh Abdullah Nasir mwaka 1992 ndiyo madrasa hii iliweza kuanzishwa na mashekhe wetu wawili wote hawa ambao leo wametangulia kwenda mbele za haki. Wote walikuwa na nafasi sawa. Sheikh alikuwa ni mwalimu na Sheikh Hassan pia alikuwa mwalimu. Sheikh alikuwa mwandishi na vile vile Sheikh Hassan amechukua nafasi hiyo ya uandishi. Na wote wawili hawa imekuwa pengo kubwa sana, hasa katika nchi yetu ya Kenya, kwamba leo ni vigumu kumpata alim amekusanya labda fani tatu ama mbili, kuwa ni mwalimu na wakati huo ni mwandishi na wakati huo kuwa ni mzungumzaji. Tuko na wazungumzaji wengi, wafundishaji wengi, lakini hii nafasi ya kuandika imekuwa ni nafasi ambayo ina watu wachache sana. Kwa hivyo katika mambo ambayo namkumbuka almarhum Sheikh Hassan ni kwamba ametuachia pengo kubwa katika upande wa uandishi. Katika kipindi hiki cha Madrasa Amirul Mu'minin, ambao awamu ya kwanza ilikuwa ni wanaume peke yake, ikichukua wanafunzi kutoka maeneo mbalimbali Kenya, Tanzania, Uganda na maeneo ya nchi zingine, wakija hapa kusoma. Na alhamdulillah, kupitia mikono ya Samahati Sheikh takriban wanafunzi 35 aliweza kuwashika mkono na wakapata nafasi ya kuweza kujiunga na hauza mbalimbali Iran, Syria, Iraq na kwengineko duniani, ambao leo wanafunzi hawa ni miongoni mwa walimu wakuu na wanaharakati katika maeneo mbalimbali. Kupitia mikono ya Samahati Sheikh, zaidi ya wanafunzi 3000 ameweza kuwafundisha yeye mwenyewe, Na wengi wao ni wanaharakati, wanatoa huduma mbalimbali katika taasisi ambazo ziko katika Afrika ya Mashariki. Kama ambavyo Shekhe katika kipindi hiko aliweza kuwashika mkono wanafunzi ambao walikuwa na uwezo wa kuendelea na shule na akawadhamini yeye mwenyewe kutokana na hali za familia zao, wakamaliza masomo ya madrasa, wakaweza kumaliza masomo pia ya sekula, na leo ni baadhi ya watu ambao wanategemewa katika serikali na katika nyanja mbalimbali katika maisha ya jamii. Shekhe alikuwa msomi wa kutegemewa katika nyanja mbalimbali. Alikuwa faqihi aliyejitolea kufundisha somo la fiqh hapa kwa wanafunzi wote katika umri wake wote, na vile vile alikuwa amefungua magrupu mbalimbali akiendeleza darsa, kujibu maswali, kama ambavyo shekhe pia alikuwa na vipindi vya tafsiri ya Qur'ani kuweza kuelimisha juu ya Qur'ani takatifu. Samahatu Sheikh ana vipindi mbalimbali katika taasisi ya Bilali, kutolea katika taasisi ya Litra, na mihadhara mingi kuhusiana na somo la fiqhi, ibadat na fiqhi ya muamalat. Mtu ambaye nadhani kwa upande wa Kiswahili, Sheikh amecheza nafasi kubwa sana kisha kwamba ameweza kuihudumia jamii ya Kiafrika katika kipindi chote cha maisha. Kwa hivyo tunapomkumbuka almarhum kukaa katika viti hivi, tunamkumbuka mtu muhimu sana ambaye anayagusa maisha yetu kwa 100%. Amefundisha, na sisi ambao tuko mbele yenu ni miongoni mwa wanafunzi ambao tumeleleka na yeye. Mimi nimeishi na Sheikh takriban miaka 21 tangu ni mwanafunzi mpaka tukawa na kipindi ni walimu, tumepishana kuanzia mwaka wa 93 mpaka mwaka 2013. Mimi nikamwacha yeye bado anaendelea kupambana kwa ajili ya kufikisha elimu katika maeneo. Shekhe hakuwa mwalimu tu wa dini. Shekhe alikuwa mfugaji namba moja, kwa mfugaji wa kuku wa kienyeji. Amewahi kufuga kuku wa mayai hapa, amewahi kufuga kuku wa nyama hapa mwanzo mwanzo. Amesaidia hii miradi na kuwafundisha wanafunzi. Yeye mwenyewe alikuwa akijitolea katika muda wake wa faragha, basi alikuwa akionyesha kwamba kuna kazi kama mashehe na walimu na wanajamii inahitajika kufanya. Shekhe alikuwa mfugaji wa mabata, Shekhe alikuwa mfugaji wa mbuzi na alikuwa mfugaji wa ng'ombe, kama ambavyo Shekhe alikuwa mkulima, kwa sababu hili eneo unavyoliona kulikuwa na michungwa mingi, kulikuwa na msimu wa mahindi, kulikuwa na msimu wa mboga, kulikuwa na msimu wa tomato. Asilimia kubwa ya vitu vilikuwa vikitolewa hapa, na yeye alikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanafunzi wanajitolea kufanya kazi za mikono, na hii ni kutokana na sehemu ya watu wanayotoka, kwa sababu kesho watu watarudi vijijini na huko itakuwa hakuna kikubwa cha kufanya zaidi ya kazi za mikono. Shekhe alikuwa akiwajali wanafunzi wake. Hakuwahi kupitwa na ndoa yoyote ya mwanafunzi wake isipokuwa alikuwa akihudhuria. Hapa kutokea mazishi yanayomhusu mwanafunzi wake ama mzazi wake ama jamaa yake, Sheikh mwenyewe alikuwa anaonekana. Mbali ya mkono alikuwa akiwanyoshea, leo lau utakaa na wanafunzi wake watakwambia kwamba mimi nimeathirika kwa upande mmoja na mwingine na kifo cha shekhe. Kuna watu walikuwa akiwasaidia kimaisha, kuna watu akiwasaidia kibiashara, kuna watu akiwasaidia kifikra. Pamoja na kwamba hali ilikuwa ni ngumu, lakini kwa upande huo shekhe alikuwa akifuatilizia wanafunzi wake katika nyanja zote zile.
Kwa hivyo ilipofika tarehe mwaka 2021 tarehe 25 mwezi wa 7, ndiyo kifo kiliweza kutunyang'anya almarhum Sheikh Hassan Mwaluppa, na ikawa ni huzuni eneo lote la Afrika ya Mashariki na hasa kwa waumini wa madhhabi ya Ahlul Bait alayhim salam, kwa sababu aliyetuondokea alikuwa ni mwanachuoni, mlezi, msomi, mwanaharakati na mchapakazi wa kujitolea bila ya kuangalia kilichokuwa kimemzunguka katika maisha yake. Kwa hiyo Sheikh Hassan Mwaluppa akiwa na umri takriban miaka 65 aliweza kuondoka katika dunia, na leo tuko hapa kwa ajili ya kumkumbuka na kumuenzi na kumfikishia zawadi kwa kazi yake kubwa. Mwenyezi Mungu aweze kumweka mahala pema, amlipe na amlipe kwa kichache alichoweza kujitolea. Sheikh ameondoka katika ulimwengu akiwa na takriban watoto 11 na akiwa ameacha mjane. Mwenyezi Mungu awape nguvu familia yake kuweza kuvumilia nafasi kubwa ambayo Sheikh ameweza kuachia, na sisi pia ambao tumeleleka katika mikono yake tutaendelea kumkumbuka, tutaendelea kumwombea Mungu, na insha Allah Mwenyezi Mungu aweze kumhifadhi na awahifadhi washekhe wote wanaochangia pakubwa katika ulimwengu huu. Kwa haya machache inshallah, kutokana na muda wetu, inshallah tuwe pamoja katika shughuli hii na tuendelee kumkumbuka Samahatu Sheikh wa ila arwahi almu'minin walmu'minat والمسلمين والمسلمات نهدي لهم ثواب السورة المباركة الفاتحة.